Hiyo ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu tena, hii hapa ni AyoTV ENT, benchi letu, chimbo letu, chemba fulani hivi ambayo unapata story nyingi zinazohusiana na burudani in and out of Tanzania. Leo tunaye kijana ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye game. Yes, hii ya burudani. Of course amechipukia fulani hivi kama game ikamkubali, audience ikapitisha, ma comment, ma likes yakawa ni hivi. Anaitwa DJ Joozey. Huyu jamaa ni DJ ambaye amekuwa akipiga kwenye sehemu tofauti tofauti za starehe. Leo tunaye AyoTV, tutamfahamu vizuri huyu jamaa na mengineo mengi. Karibu sana.
Nimesoma elimu yangu darasa la 7 nikafeli. Nilipofika 2016 nilikuwa machinga Kariakoo wakati huo tayari.
Okay.
Ya hizi kupiga debe kwenye maduka ya watu ya nguo.
Inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa.
Karibu sana studio.
Bwana asante sana isee. Yaani unajua siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka kwangu isee.
Kabisa kabisa.
Yaani unajua nilikuwa na wish siku moja, yani hii AyoTV nakutana nayo kila siku, lakini nilikuwa na wish siku moja kuweza kupata nafasi kama hii kama kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo siku yangu ya leo imekuwa ni siku nzuri, na nikitoka hapa nafikiri tena kufanya sherehe.
You deserve hata hivyo.
Yeah.
You deserve bro. Bana Joozey, wengi wanakujua Joozey, Joozey, Joozey. Joozey jina kamili ni nani na asili na background yako ikoje?
Bana, mimi naitwa Joseph Simon Misa. Mimi ni Msukuma, nimezaliwa Shinyanga, wilaya ya Kishapu, mkoa wilaya ya Kishapu, kijiji cha Munze.
Okay. Ndio.
Ndio sehemu ambapo mimi nimezaliwa, nimekuwa kule, nimesoma elimu yangu darasa la 7 nikafeli, nikaingia mtaani baada ya hapo.
Munze. Okay.
Yeah.
Umemaliza shule mwaka gani la saba?
2009.
2009.
Yeah.
Ukaanza kukomaa.
Kasema 2009, 2010 nyumbani, mazingira kama ya kuruhusu hivi. Kwa hiyo ilipofika 2011 akasema sio kesi, mimi mtoto wa kiume kufeli kusoma sio kufeli maisha.
Sure.
Acha niingie mtaani nijaribu elimu ya mtaani pia itakuwaje. Ya.
Okay. So kwa kipindi hicho chote mwaka 2015 uko unafanya shughuli gani haswa? Mchongo wako wa kwanza ambao ukasema huu ndo unasukuma sukuma siku zinaenda.
Kutoka 2009 kwanza niko nyumbani pale. Nilifanya kazi nyingi pale kijijini kwa sababu mimi nilikuwa kama baba wa familia kwetu. Ya, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi nyingi kama kuuza maji, kuuza vitu vidogo vidogo kama karanga, kwa sababu mimi nimetoka familia ya kimaskini. Kwa hiyo ilikuwa ni kila kazi mimi nafanya. So nimefanya vitu vingi sana, vingi vingi vidogo vidogo kama kufanya shughuli za ndani kwa watu pale pale. Ukitoa hapo, kazi ya mwisho kabisa nilizofanya niliuza mkaa. Yani kwa muuza mkaa, nanunua vijijini, natengeneza mwenyewe nauza. Afu pia nikawa nasaidia watu kwenye hizi migahawa na vitu. Nifanya kazi nyingi sana video.
Do.
Yeah.
Hey, story inaweza ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa kipindi chote tu ukafanya hivyo, swala la DJ lilitoka wapi sasa?
Swala la DJ limekuja nikiwa Dar. Lakini before nilivyotoka pale nilienda Shinyanga, nikajaribu maisha kashindikana, nikaenda Mwanza nikajaribu maisha kashindikana, nikarudi Shinyanga ikashindikana, nikarudi nikaingia Dar 2013.
Okay.
Ya 2013 nikaingia Dar, 2014, 15, 16. Idea nikaanza kutamani, yani sikutaka kuwa DJ, lakini nikaanza kujiingiza kwenye mziki, kama kupenda mziki, kusikiliza mziki. Lakini before ya hapo nishia kufanya sehemu ya libraries za CD, kama unakumbuka zamani kulikuwa na kodi CD zile. Kwa hiyo unajua kuna zile computer pale ulikuwa unaweka nyimbo na nini, so nilianza kupata zile idea za kutumia Virtual DJ wakati ule, but haikufanya kazi.
Yeah. Okay.
Nilifanya kazi kwa muda, bali niliondoka nikaingia mtaani nikafanya michakato mingine. Ilipofika 2016 nilikuwa machinga Kariakoo wakati huo tayari.
Okay.
Ya hizi kupiga debe kwenye maduka ya watu ya nguo.
Do.
So nilikuwa nasikiza mziki sana kwa sababu kuna kipindi ilikuwa hata ushafika Kariakoo nakuta kuna kijana anapiga 7,000 dukani, ingia mama sio, au kashika nguo barabarani anapiga kelele. So ilikuwa ndio kazi yangu ile. Kwa nilikuwa kama speaker fulani. Sasa ile kazi kama unavyojua hauwezi kuconcentrate na vitu viwili, lazima ufocus na kitu kimoja ambao wewe kazi yako ni kuita wateja. So huwezi kupiga story na mtu na bosi mwenyewe hakuruhusu kupiga story. Ni debe yani, kwa sababu ni Kariakoo kuna movement kubwa, watu wanapita wengi.
Nataka muda wote unapiga debe. Yeah.
Sasa inabidi asikupite mtu yote, lazima asikie unachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nachukua earphone ndogo kama hizo zilizovaa wewe hapo. Navaa, nilikuwa na simu yangu ndogo wakati hizi Nokia za torch, simu ndogo. Naanza kusikiza redio. Kama sikioni, nilikuwa nasikiza ma DJs, nilikuwa napenda sana, lakini nilikuwa napenda muziki kwa sababu muziki ulikuwa unanipa vibe. Kama nilivyofika hapo nilikuwa napiga muziki, so umenipa vibe na nini. Kwa nilikuwa napenda kusikiza kina, nilikuwa napenda sana kusikiza Amplifier pia jioni nilikuwa narudi tuanzie hapa, nilikuwa narudi nyumbani kwa sababu nilikuwa natembea kwa miguu kutoka Kariakoo mpaka Nilikuwa nakaa hapo Bawa pale. Pita tu Magomeni, Kagera, unaingia mtaa hivi.
Do.
Kulia. So nilikuwa nasikiza Amplify, DJ Diomi, DJ Senorita, DJ Zero, ma DJs wa Clouds. Nilikuwa napenda sana. Ukitoa hapo mtaani hii mida ya mchana nilikuwa nasikiza radio tofauti tofauti kuweza kupata wale ma DJ tu wanavyo play. So nilikuwa napenda sana ma DJ. Lakini wakati huo huo nilikuwa nyumbani na kompyuta tayari nilikuwa nishaipata, kwa hiyo nilikuwa na virtual DJ. Nilikuwa nikisikiliza nachukua zile nyimbo na zile playlist naenda nazo nyumbani. Nilikuwa naziandika kwenye pen. Labda nachukua karatasi naziandika zile nyimbo DJ anavyopiga, nikifika nyumbani naziplay kama alivyokuwa na play yeye. Kwa nilikuwa nafanya for fun tu, nikifika nyumbani sina cha kufanya, nipo ghetto nishapika nimekula.
Okay.
Kwa hiyo sina cha kufanya, sina TV.
Yeah.
Nilikuwa naangalia movie nachoka. So nikaanza kufanya vile. Wezeni nilifanya kwa muda mrefu, ikafika sehemu nikawa nishajua kabisa nini ninachokifanya. Ya, kuna siku rafiki yangu mmoja nikakutana naye anaitwa Sefu, akanishauri bana. Alinisikia tu napiga akasema mbona unapiga vizuri sana? Nafikiri hata kuna watu mtaani hawafanyi kama yeye. Mimi naamini siku moja watu wakikusikia nje utafika mbali sana na utafanya vizuri. Kwa nini usifanye hii kitu? Nikamwambia mimi nitafanya vipi, simjui mtu hapa Dar, simjui mtu yoyote, tanzia wapi? Akaambia hapana, maisha yana connection mwanangu. Connection ni wewe mwenyewe. Jaribu kufuatilia watu wengine wamefanikiwa vipi. Kwani watu wote waliofanikiwa walifanikiwa kwa sababu ya kupigiwa pande au kusaidiwa na watu? Pana, jiongeze. Akaondoka zake. Baada kama wiki moja akarudi akanishauri, bana sikiza, mimi nimefuatilia kitu fulani, nimegundua kuwa DJ ili ufanikiwe, hii mambo ya vitu wa DJ, hata ma DJ nilikuwa nasikiza interview zao zimeshapitwa wakati. Kuna hii mitambo mikubwa, ma decks kubwa hizi, inabidi utafute vitu kama hivyo. Jifunze vile, ukishajua vile tutajua tunaanzia wapi. So nikamtafuta mtu ambaye akaweza kunifundisha, so nikajifunza. Baada ya hapo nikajua, lakini sikuweza kumaliza kwa muda mrefu kwa sababu tayari experience nilikuwa nayo. So na nini ya, so experience ambayo nilikuwa nayo nikatoka nayo, nikatafuta watu, nikakutana na bro mmoja DJ Steve B, pia naye alikuwa Clouds wakati huo, Amplify alikuwa anafanya sana na hizi vipindi vingine.
Uko nayo, yeah. Mwaka gani huo?
Ilikuwa ni 2017 tayari shafika.
Okay.
Kwa 2017 nikajiunga, nikawa Steve B, nikawa kama kijana wake wa kazi. Kwa hiyo nikawa nazidi kukutana, wakati niko na Steve B nikaanza kukutana na watu wengi. So Steve B alianza kunikutanisha na watu wengi sana ambao pia ndo nikaweza kutengeneza connection na wao. So kutokea pale nafikiri safari yangu ya DJ ilianzia Kariakoo. Baada ya hapo sasa nikaingia kwenye game, lakini niliingia tu kama kusaidia watu na hapa na pale. Ya kuja kuwa kama Jozi, kama Jozi haikunichukua muda mrefu. 2018 nafikiri Jozi alipatikana.
Okay.
Yeah.
Hapo rasmi sasa ndo ukaanza kwenye sehemu kubwa za kupiga. Sehemu ya kwanza ulianza kulipwa shilingi ngapi kama DJ ambao ulikuwa mshahara wako na ukafurahia, da nalipwa leo kama DJ?
Yeah. Unajua hii kitu huwa ni sikutegemea kwanza hiyo siku, kwani ni kama story. Ya, nakumbuka kuna bro mmoja anaitwa Amusha Mte. Yeah. Yule Amusha Mte ana club Masaki na OCM IL.
Na
Yeah, so before ya hapo alikuwa na club Noir.
Nakumbuka.
Sasa mimi unajua zile wakati natafuta ile watu wa kunisaidia, nilikuwa naangalia the way mimi ninavyotaka kuwa, niligundua mtu sahihi kabisa anaweza akanifikisha hapo ninapopataka mimi ni jamaa. Kwa sababu jamaa kama unamfahamu, unafahamu the way alivyo, na ma DJs wengi wamepita kama kina DJ Vase wametoka pale.
Yeah.
So mimi nikaamini kabisa ili nifanikiwe na niweze kufika ninapopataka lazima nimpate huyo mtu. Nilikuwa na DM kila siku kaka. Kila siku asubuhi, mchana, jioni namtafuta. Siku moja kama Mwenyezi Mungu alipanga, kama nilivyosema ilikuwa siku ya baraka kama hivi niko hapa. So alijibu DM yangu akanipa tu namba, akatuma namba akasema ni check, nikampigia simu akanipa, tukawasiliana. Tukakutana, akanipa interview, nikaweza kufanikiwa. Then akaniambia lakini naomba ujifunze kazi. The way ulivyo na kitu ninachokitaka mimi haiwezekani. Ila nimegundua una kitu. Hicho kitu tukikiendeleza na wewe ukijiongeza utafika mbali sana. Mimi niko tayari kufanya kazi na wewe, lakini nitakuwa sikulipi. Njoo angalie wenzio wanachokifanya, jifunze. Itakusaidia. Kuna ile sababu mtu akisema kulipi sio kwamba kulipi kabisa. Sababu wewe ni bro, unamfahamu alivyo, ana hekima pia na heshimu hivi vitu. So alikuwa nilipi kama kutonilipa, alikuwa ananisaidia mshahara, posho na nini, kwa sababu anaamini kabisa udogo anaishi nyumbani, anaweza matoka apate nauli na vitu vingine.
Kama mshahara lakini labda zile posho nini.
So sasa kuna siku wakati niko naye alifanya branching pale Golden Tulip.
DJ ambao alikuwa anatakiwa kuperform nafikiri hawakwenda na muda, akachelewa kufika kwenye show. Alafu show tayari watu washafika. Nini kinafuata? Inabidi DJ aanze kuplay.
Yanatokeaga kama Mungu hivi yani.
Kama Mungu bana alikuwa amepanga. Show inaanza mapema, muda umeenda mpaka saa 9, saa 10 DJ hajatokea. Inakuwaje hapa? Da, basi dogo si huyu hapa, kwa sababu mimi nilikuwa nasaidia kufunga zile decks. Naweza nikaweka tu kompyuta yangu pale, nikaweka tu kama mix au playlist moja kali tu ya kuchili ya kawaida. So dogo kama vipi, ingia kati ya jamaa wanakuja, lakini jiongeze basi leo, fanya unyama fulani hivi ambao watu kwa shajaa tayari. Kweli kama Mwenyezi Mungu alipanga nikapata ile nafasi. Nafikiri sikuitumia vibaya. Nafikiri bro mwenyewe kwa mara ya kwanza alifurahi, yani una play anakuja akwambia bana unakunywa nini bana? Fresh, unajua zile. Kwa hiyo lakini mimi sikufanya kazi nikitegemea nitalipwa, nilifanya kazi nikitegemea basi tu ile kama nilivyozoea. Baada ya kumaliza ile show nililipwa 200,000. Ilikuwa ni pesa yangu kubwa sana. Ukiangalia hapo video nakwambia hiyo kazi ya Kariakoo nimeiacha na karibu mwaka. Hiyo ni 2018 mwezi wa 3.
Kwa kuna michongo ilikuwa iendi.
Nilikuwa sijawahi kumiliki 100,000 ndani ya mwaka mzima.
Do.
Siku nikapewa 200,000. Bro nilipagawa, yani wakati niko pale nilikuwa natamani muda wote niondoke, labda ataninyang'anya kama amekosea hivi. Ya, kwa hiyo ndio kwa pesa yangu kubwa hiyo kulipwa 200,000 2018 mwezi wa 3, na ilinisaidia sana sana. So ndio pesa yangu ya kwanza kulipwa. Na baada hapo tulifanya kazi, by the way, ndio Maison ilifunguliwa, nikawa na jamaa mpaka 2019 Novemba.
Okay. Ndo ukahamia sehemu nyingine.
Yeah. Yeah, baada hapo sasa nafikiri mimi mwenyewe nikafika time nikasema acha nijaribu kuangalia sehemu zingine pia, na mimi ngoja nijaribu kusimama kama mimi, nijaribu kama nitaweza kufanikisha ninachokitafuta, kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakitafuta, lakini ilifika time nikaona labda mimi mwenyewe nikijaribu kutafuta mwenyewe naweza nikafanikiwa. Yeah, ikafika time nikashindwa, nikaendelea mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, na uliingiaje Clouds?
Clouds nilikutana na bro Shaffih Dauda. Nilikuwa niko Sinemele 2020 mwezi wa kwanza.
Unapiga.
Ya, Shafi alikuwa ashanisikia nafikiri, ama sidhani, sina uhakika, lakini siku alikuja Elements kuchill. Then mimi nikawa na play pale napiga, akaniona. Nafikiri alipenda kazi yangu ninachokifanya. Baada ya kumaliza tu kupiga, kuna mtu akaja akaniita, bwana wewe, bro mmoja anakuita pale, tuende kumsikiliza. Kufika pale nakutana na Shafi, akaniambia nimependa kazi yako, nipe namba yako. Akachukua namba yangu. Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ulikuwa unamjua lakini.
Yeah, obvious Shafi kila mtu anamjua. Yeah. So ilipofika ilikuwa ni Friday, Saturday naona simu inaita kupokea, Shaffih Dauda. Bwana vipi, safi, uko poa, uko poa. Sikiliza, mimi naongea hapa hapa ni tunamaliza. Mimi nimependa kazi yako na naamini nikikusupport utafika mbali sana. Mimi uko tayari kufanya kazi Clouds?
Clouds ulikuwa unaisikia kwenye redio ukiwa Kariakoo.
Yeah. Bro, yani nilihisi kama kuna mtu ananitania. Yeah, nikamwambia niko tayari. Ndio, yani mimi nilikuwa najibu kila kitu, niko ndio.
Ndio.
Ndio, uko tayari? Ndio, basi sawa. Kesho Jumapili kuna kipindi kinaitwa On Point, kuanzia kesho kile kipindi unaanza kuingia, ndio kitakuwa kipindi chako. Kifupi ni kwamba tayari umepata kazi.
Safi. Na mpaka leo uko unapiga kile kipindi.
Yeah, ilikuwa ni mpaka leo, yani hapa hapa nikimaliza interview naingia Clouds TV na kipindi saa 11 hii.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi sana mwanangu, hongera sana.
Bana, asante sana.
Mashavu na dunia ikafunguka kwako.
Yeah.
Kwenye kazi yako tunajua kuna changamoto unakutana nazo. Ni zipi?
Yeah. Changamoto ni nyingi. By the way, mimi ni mtu ambaye napenda changamoto. Napenda kupitia challenge mpya kila siku. Napenda kukutana na vikwazo kwa sababu naamini bila kukutana na challenge kwenye kazi siwezi kufika napopataka. Ili win lazima ufeli. Ili win lazima ukutane na challenge, ukutane na vikwazo. Yaani kama unafanya kazi hata wewe bro imenyoka hivi, huwezi kufanikiwa.
Kweli.
Ya, lazima ukutane kwa sababu naamini changamoto zinanijenga. So mimi ni mtu ambaye napenda kukutana na changamoto. Kila siku changamoto mpya. Nikiona sijapata changamoto, niko lazima mimi mwenyewe nijichallenge. Napenda kujichallenge mwenyewe. Naweza nikaandaa kitu ambacho watu hawajawahi kusikia kabisa, alafu nikaenda kukiperform. Naweza nikafanya kwa mfano kama juzi nilikuwa Zanzibar, niliamua tu kuzima mziki makusudi. Alafu nikatoka kwenye stage.
Alafu nikawaamrisha watu waimbe. Unajua kuwafanya watu wapo zaidi ya 10,000, 15,000, 20,000 kuwaambia waimbe alafu upo tu, kuna mawili, wasipoimba na wewe umekaa pale mbele.
Ukizingatia wewe sio msanii.
Stage ipo nimeiacha kule, nimeenda mbele ya stage. Au nikaambia watu wawashe lights wote. Alafu nikaambia anzeni kuimba. Kuna nyimbo nilicheza nikaikata, so nikaanza kuwaimbisha ile nyimbo na waliimba kweli. So wasingeimba watu wote wangesema DJ kazingua. Yeah, so mimi ni mtu ambaye napenda kujichallenge, napenda kupitia challenge, napenda competition. Kwa sababu mimi nafurahi kuona hata nikikutana na DJ tu akaniambia natamani kuwa kama wewe, nafurahi. Sababu naamini huyu atakuja kunipa challenge mimi baadaye. Kwa hiyo nikipitia challenge, nikipitia hizi competition na vitu vyote vinanifanya hivyo. So mimi challenge ni kitu cha kawaida kwenye kazi. Kwa hiyo naamini kupitia challenge ndio kuna vitu ambavyo tunakutana navyo kama DJs.
Chakutana na DJ mwenzako akakukunjia hivi, unaona kabisa unatakiwa upige hela, lakini kama anakaza hivi.
Hapana. Sijawahi kukupitia kitu kama hicho, kukutana na DJ ambaye akanikazia kabisa eti kwamba yo sifanye hivi. Nafikiri mimi nimekuwa ni mtu mwenye bahati pia. Na uzuri, ili uweze kuwini kwenye game yoyote ambayo unacheza lazima uwe tofauti.
Sure.
Mimi niko tofauti na DJs wengi. So hata mchongo unapotokea wa kazi, watu kabisa wanakuwa wameni point mimi nataka Joozey. Kwa sababu anaamini kuna kitu fulani atakipata. That's why niko tofauti. Unaweza ukashangaa why nimetoboa pua. Mwanaume.
Nilikuwa nakuja huko kwenye kutoboa pua na masikio.
Yeah, unaelewa. So, unaelewa, kwa hiyo hii ni business na hii ni game tunacheza, lazima uwe mjanja na uweze kuwa smart na uangalie nje ya box.
Sure.
So iko hivyo. So DJs wengi mimi nimekuwa sipiti DJ akanikunjia. Changamoto moja tu ambayo ningeweza kuiweka wazi ni kwamba DJs tunapitia changamoto ambayo ni DJs wote, malalamiko ya watu. Unaweza kukutana na mtu ana complain, nimeenda labda sehemu why DJs ana play mapiano. Kwa mfano mapiano sasa hivi ni hot. Hiyo malalamiko iko sana mtaani, why DJs wana play mapiano, kwa nini wa play muziki wa nyumbani? Yeah, DJs ndo wanasababisha muziki wa nyumbani kuanguka. Hiyo kitu ipo na malalamiko yamekuwa makubwa. Lakini malalamiko hayo mimi nikiyapokea huwa siamini kama ni kweli watu wanachokifikiria. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano mimi ni DJ pale Elements. Pale Elements nimeajiriwa kupiga muziki. Nimeajiriwa kufurahisha wale watu wanaoingia pale ndani.
Watu. Yaani watu wakija pale wasiboeke ili waweze kuja kesho na kesho kutwa.
Sijaji na kesho kutwa. Sijaajiriwa mimi kumfurahisha mtu ambaye yuko nyumbani kwa manufaa yake tu yeye. Why DJs Club ampigi nyimbo hizi, napiga nyimbo hizi.
Binafsi.
So mimi napokuwa napiga muziki na control ile crowd, na control naangalia. Naweza ndio ukashangaa nikapiga dakika 5 mapiano, dakika 10 afrobeat, nikarudi huko nikaenda bongo flava hip hop. Nakuwa nawatafuta kwanza nijue wanapenda nini. Unaweza ukashangaa ile watu wako pale ndani wanapenda mapiano. Ukipiga afrobeat wataondoka. Sasa kama wataondoka, bosi hawezi kunielewa. Namaanisha kwamba mimi kazi imenishinda. Sasa kikubwa mimi ninachokuwa nakifanya, hiyo yao malalamiko ni makubwa na DJs wamekuwa wakipata sana. Ila watu wanashindwa kuelewa kuwa mimi niko pale kwa nini niko pale. Niko pale kwa sababu ya kufurahisha wale wateja. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitulalamikia, lakini ni changamoto sehemu ya kazi. Kwa hiyo ni challenge ambazo zipo na DJs wengi inabidi wazipokee na wafocus na waangalie nini wanachokifanya basi tu.
Okay.
Yeah.
Safi. Kabla sijaja kwenye binafsi, uliniambia ulikuwa kama baba kwenye familia. So far umeshajisimamia, umesimama mwenyewe, unajitegemea, na vipi maisha nyumbani mengine yanaenda, right?
Yeah, maisha yanaenda. Na nafikiri nimeweza kupambana sana kama mtoto wa kiume ku make sure mimi mwenyewe tunasimama kuhakikisha mama yangu mimi ni kila kitu kwangu mimi. Yaani mama yangu mimi huwa simuiti mama.
Unamuita nani?
Huwa namuita my champion, my everything.
Okay, safi.
Yaani mama yangu ni kila kitu kwa sababu mama yangu mimi nimezaliwa mimi simjui baba yangu mpaka nafika umri huu, miaka 25 sasa hivi.
Okay. Pole sana.
Yeah, so asante. Alafu sija kubahatika kuijua familia ya baba yangu.
Ndo.
Hata yeye pia baba yangu.
Okay.
So mpaka nafika hapa nimekuwa nikimuona mama yangu. Na mama yangu alipitia changamoto nyingi na challenge nyingi sana wakati mimi nikiwa nakuwa na vitu ambavyo nilikuwa nikiviona, lakini hata siku moja hakuwahi kukata tamaa na kusema nikimbie. Unaona?
So mimi na mama yangu, pia mama yangu alishia kupata matatizo, mimi nilikuwa na umri mdogo. Kapelekea mpaka familia, ndugu, marafiki wakatukimbia na kututenga.
Do.
Aliugua kwa muda mrefu sana, ilifika sehemu watu walikata tamaa. Najua unaweza kuwa unatembea barabarani na kuta mtu akwambia, "Ya pole bana, nimesikia mzazi wako amefariki." Najua inakuumiza, alafu kizingatia yuko hai lakini yuko ndani, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote tu, amelala. Ni mzima lakini anaumwa sana. So lakini mamangu sikuwahi kumkimbia pia. Nilipambana kama baba, ndio maana nisema nilibidi niwe baba wa familia. So mamangu mimi ilibidi nimhudumie. Nipambane, niliacha kusoma darasa la 3, mimi sikuwahi kusoma. Mimi nimesoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, nilisoma miezi miwili mitatu nikaacha. Mpaka mtihani wa darasa la 4 hata walimu walinisaidia tu mimi siamini kama nilifaulu. Yeah, so nikaingia darasa la 4 kwenda la 5 hivyo. Darasa moja mimi niliruka, so nilibaki nyumbani nikiwa na umri wa miaka 9. Nikaanza kujishughulisha na kazi za mtaani kuweza kuilisha familia. So that why nisema nilikuwa baba wa familia. Yeah.
Oh, pole sana mzee wangu. Issue ya kutoboa pua. Kwanza una girlfriend? Au una mke umeoa kabisa?
Sina mke, sina girlfriend. Niko na mtu.
Tunamhitaji huyu mtu.
Yeah, by the way, labda watu wasinichukulie vibaya, hata kama nasikia sijisikie vibaya. Kuna time inafika kila mtu hujielewi uko wapi.
Hamjielewi kama uko kwenye mahusiano ama
Upo kwenye mahusiano. So ndio wakati ambao mimi nilipo, yeah, nipo na mtu lakini tupo tunaenda. Hata wakati natoboa pua najua ndo nakuelekea. Yeye ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumuuliza, hiyo nataka nifanye hichi kitu. Aliniambia fresh fanya. Unaelewa? So yeah, niko na mtu lakini sitaki kusema zaidi nimweke fungu gani kwa sababu ni mambo mengi yanatokea. Unajua kwenye mahusiano unaweza ukashangaa hata leo wenyewe asubuhi labda ndio nimetoka kupitia changamoto na yeye. Sasa nikirudi hapa nikasema na girlfriend, alafu najua hizi vitu vinaishi. Yeah, so
Kwa hiyo yani kwa kifupi ni hivi, yani kama mjielewi hivi, mpo kama mpo, mnajitafuta, sometimes mnapoteana hivi.
yani ya kusema kweli sipo,
Nani anazingua kwenye mahusiano yenu?
mimi ndo nazingua.
Kazi, unasingizia ubize.
Busy mwanangu.
Kweli? Ubize kweli?
Yeah, mimi.
Hebu nimtetee shemeji.
Yeah.
Ni ubize kweli ama sometimes unachanganyia umomo?
Relationship yangu mimi tuseme ni 2 au ya sasa hivi zimefika 2 au 3. Iko hivyo. Kwa hiyo iko hivyo, so relationship zangu zimekuwa zina shida kutokana na mazingira yangu ya kazi. Pia mimi nafanya kazi night life.
Okay.
Yeah, mimi naweza kusema ukweli, sisemi kwa sababu tu ya interview hii naifanya hapa. Najua hivi vitu vinaishi. Mimi sio mtu wa kucheat
Kabisa.
bila sababu ya msingi.
Usipokuwa kazini ni basi, sio kwamba unaweza kuwa na mtu mwingine.
Na mimi hakuna binadamu yote ambaye anaweza akasema nishie kwenda club. Mimi mpaka nafikia umri huu na miaka 25 sina sababu ya kudanganya. Na kwenye game na miaka 3.
Okay.
Nimekuwa nikiingia club miaka 3. Club zote za bongo hizi kubwa na maconcert yote makubwa. Sijawahi kuchukua mwanamke yote nikamwambia tuondoke. Hata niambia wewe ni crush wangu wa miaka 100, siwezi. Na sijawahi kufanya na sitafanya.
Kwa nini? Kwa sababu ni kazini ama ni nini? Una msimamo gani kwenye
Yeah, unajua hii kazi mimi inaendesha familia. Mama yangu mimi anaitwa Veronica, posti zangu nyingi wanaandika Veronica. Yeah. So Veronica mimi kila asubuhi nikirudi nyumbani ananipigia simu.
Umerudi salama.
Nimerudi salama. Ananieleza nini anapitia. So inabidi ni solve. Sasa kazi yote ukishaiwekea, usipoweka serious tu, ukianza kuingizia vitu ambavyo havi, lakini ambao nimeweka na respect sana kazi yangu kwa sababu hii kazi ndio imefanya nimekuwa hapa.
Unaishi kwenye misimamo yako fulani hivi ambayo unajua itajenga. Bana shemeji, mimi naamini uko na mtu smart sana. Kama anaenda club anafanya kazi kwenye sehemu za starehe kulivyo na mambo mengi alafu na ashiki mtu mkono. Hongera zake kwa shemeji.
Ya lazima ujijue tu uko wapi.
Wajivunie.
Yeah.
Sawa, kwenye issue ya kutoboa pua na masikio. Wewe jamaa hujavaa urembo, umetoboa kabisa.
Yeah. Ya nimetoboa kabisa.
Kwa nini? Fashion, lifestyle, midondoko fulani vya Kinyamwezi, uendane na kazi DJ lazima utoboe fulani hivi, look hivi amazing.
Ya, sasa kitu ambacho nataka nikwambie kidogo ulielekea lakini haukupata nacho kilichofanya hivi. Why nimetoboa pua? Kwa mfano mimi ukiniuliza kwa nini nimetoboa pua, ni kama unaniuliza mama yako yuko wapi? Yeah.
Inahusiana hivi?
Yeah, kwangu mimi.
Mm. Mm.
Hii siiti pin, naita Veronica.
Mm. Okay.
Veronica ni mama yangu, nimekupa story mimi na mama yangu, changamoto ambazo tumepitia kwenye maisha.
Mm.
Haikuwahi kutokea mimi nitafika hapa. So mama yangu ni mtu ambaye nimemweka mbele sana.
Ametoboa hapa.
Na hajui kama nimetoboa.
Kabisa.
Yeah, so ukiniuliza why umetoboa pua au mtu akigeuka kuniangalia ni kama ananikumbusha mama yako yuko wapi na anafanya nini, nampenda sana mama yangu.
Yaani nataka kujua uhusiano wake ukoje. Yaani ulitoboa kwa sababu aliwahi kusema anapenda kutoboa. Yaani mama
Hapa mama yangu mimi hajawahi kuniambia anapenda mimi nitoboe pua au nichore tattoo.
Tattoo ngapi?
Sina tattoo hata moja.
Hata moja. Ila una mpango wa kuchora.
Sina mpango.
Okay, why pua kutoboa?
Nitoboa pua kwa sababu mimi napenda fashion.
Okay.
Yeah, napenda fashion, napenda kuwa tofauti.
Unique.
Yeah.
Okay. Tunaona ma DJ wengine wanafanyaga sijui niziiteje zile. Wanafanyaga ngoma, mfano kama Khalid alikuwa anafanyaga ngoma ambayo unamwona na Drake kapita mle ndani, ni yeye anapiga intro tu. Wengine pia kibongo bongo naona wameenda na hiyo style, wamefanya sana. Wewe una ngoma zozote ambazo ushashirikisha wasanii wakubwa tu ndani au hata nje ambazo unatarajia hata kuzitoa au hata zishatokaga na tuzijui?
Yeah, official kabisa, kesho naachia ngoma yangu rasmi.
Okay? Utakuwa umemshirikisha nani?
Mario Musa Keys, nimekuta nasikiza ngoma Musa Keys hapa, Vula Molomo ya Musa Keys yupo ndani.
Omari. Pia. Wow, nice mwanangu.
Yeah. Aba yuko ndani. Ama piano fulani hivi imenyoka sana. So kesho naiachia official, inaitwa Tobeza. Yeah, Musa Keys ndo alitoa hilo jina la Tobeza. Ki South Africa ni kama bonyeza au mama tu, au mama bonyeza, kitu fulani ambacho kimekuwa kipo sana kwa South Africa, wanapenda kusema hiyo Tobeza. So inaitwa Tobeza. Ngoma fulani ambayo nzuri. Sitaki kuisifia sana mimi, lakini ukienda kwenye Instagram yangu hapo kwenye bio yangu utaikuta link tayari nishaiweka.
Okay.
Yeah, iko tayari, unaweza watu wakaenda wakaicheck, ipo hata sasa hivi, lakini kesho official kabisa ya kesho.
Itakuwa official release.
Yeah.
Na Instagram unatumia jina gani?
DJ Joozey ambao ni DJJOOZEY.
Okay.
Yeah.
Na kwenye utaweka platform nyingine yote hiyo ngoma, YouTube na sehemu nyingine labda?
Nafikiri itakuwepo platform nyingi sana, karibu zote, iko kila sehemu, Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay, Deezer, kila sehemu.
Okay.
Yeah, kwa sababu pia watu ambao nafanya nao kazi wana uwezo wa kuwafikia kila watu, kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia. Yeah.
Okay. Itakuwa ni kitu inaendelea sasa kwamba utatoa toa toa mangoma ngoma.
Baada ya hapo na EP ya December ama November mwisho na EP.
Yeah. Safi.
Nafikiri safari ya muziki tayari nishaingia, kwa sababu pia mimi mwenyewe nakuwa producer sasa hivi. Yeah, natengeneza beats zangu mwenyewe.
Ushaanza kugonga gonga vitu. Safi sana.
Yeah.
Safi sana. Safari nzuri.
Asante sana, yeah.
Sasa mwingine atajiuliza, wataplay nyimbo zetu kweli, mbona ma DJ wote wanatoa ngoma? Sasa wakifika clubs wataplay ngoma zao kwanza.
Hamna, unaweza unajua kuna kitu kingine watu wabidi wakielewa. Unaweza kuwa DJ una nyimbo lakini nyimbo yako isifanye vizuri club.
Yeah.
So kama ifanye vizuri club, hauna haja kuicheza. Utaicheza sehemu zingine na watu wengine wataisikiza, nategemea na muziki gani. Na hauwezi kupiga tu muziki wako wewe mwenyewe. Pia utapiga muziki ya watu wengine kwa sababu sio wote wanapenda.
Watu wanakuja na
Ndio maana nikasema hata mwanzo watu ilibidi waelewe kwamba DJ sio kwamba wanapiga muziki kwa makusudi. Kwa mfano mimi nyimbo yangu isipopendwa na watu sitaicheza. Na isipokuwa nyimbo ya club song sitaicheza. Nitacheza nyimbo za watu wengine ambazo wanastahili kuchezwa katika hiyo sehemu ambapo nilipo. Yeah.
Safi sana. Bana Joozey, tumezungumza mengi, tumeshare kwa ufupi na imani ndo safari rasmi ya kushare mengine mengi, kazi zako na mengine mengi.
Yeah, ni kweli.
Sasa hivi kama una lolote la kuzungumza na washikaji zako wako hapa, hebu ongea nao, waambie na namna ambavyo wanaweza kupush ama kusupport kile ambacho likianza kwa miaka mingi.
Yeah, mimi ambacho kitu naweza nikawaambia tu washikaji na watu wote ambao wamekuwa wakinisupport, ambao wananifahamu na ambao wamenifahamu siku ya leo. Yeah, wasichoke kunisupport. Mimi ni kijana wa Kitanzania, napambana. So na mimi kikubwa sitawa disappoint. Ni kuweza kuwaletea kazi nyingi nzuri, kuweza kuwafanya wawe na mimi na wazidi kupata vitu ambavyo hawakuwahi kupata before.
Sure.
That why umeona nimeanza kama DJ. Sasa hivi naachia ngoma yangu kama mwanamuziki, bado narudi kuwa kama producer. Nafikiri kwenye swala tu la burudani Sitawaangusha, kwa wasichoke kwenye support leo, kesho na kesho kutwa. Pia mimi binadamu, kama kuna sehemu nitakosea, wanichukulie kama binadamu wengine tu, kwa sababu kila binadamu anakosea, wasinihukumu.
Okay.
Yeah, hivyo.
Nice. Bana, asante sana kwa time yako. Huyu hapa ni DJ Joozey, ameishia na sisi mengi. Moja ya kitu ambacho na nimekisikia kwake ni safari yake ya maanguko ambavyo ilivyokuwa. Aliishia la saba lakini hakutaka kukubali kuwa yani chini chini tu, akakomaa, akashauza maji, kauza mkaa, akashapiga debe Kariakoo, kwenye maduka ya nguo, kuuza karanga, kuuza mayai ya kuchemsha, ili mradi leo hii amekuja kuwa Joozey ambaye ana perform kwenye stage kubwa na wasanii wakubwa ambao hutegemei wala hujawahi hata kufikiria.
Kuuza karanga, kuuza mayai ya kuchemsha. Yeah.
So kwa mengineo mengi tutaendelea kushare na wewe, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukupa lifestyle ya watu wote ambao umekuwa ukiwaona wakitrend mjini. Unataka kuwajua wameanzaje, wametokaje? Fuatilia AyoTV, subscribe kama hujafanya hivyo, afu msanue na mwanao aweze kufanya hivyo. Niko na Katunzi pamoja na Diana, mimi naitwa Vidox. Cheers.